Wapendwa ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji wa vipindi vyetu, ninatumia nafasi hii kuleta tafakari ya neno la Mungu leo hii tarehe 31 mwezi Disemba. Tafakari inayotoka Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza mpaka aya ya 18. Tukitambua pia leo hii ndiyo ni siku ya mwisho wa mwaka 2024 na kuitafuta 2025 kabla ya misa ya jioni ya shukurani kwa Mungu kwa mkesha kuelekea mwaka mpya. Basi tuisikilize tafakari hii inayotoka katika Injili ya Yohane. Bwana awe nanyi nawe rohoni mwako. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, ilivyoandikwa na Yohane. Hapo mwanzo kulikuwa neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda, ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwa nuru halisi amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wale waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yohane alimshuhudia akapaza sauti yake akasema, huyu ndiye niliyenena habari zake ya kwamba ajaye nyuma yangu amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema. Kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Neno la Bwana. Wapendwa ndugu zangu, ni siku ya mwisho katika mwaka huu 2024. Leo ni tarehe 31 Disemba. Tafakari ya Injili ya leo na masomo ya siku hii ya leo. Somo la kwanza linatoka kitabu cha waraka wa kwanza wa Mtume Yohane aliandika kwa watu wote, sura ya pili aya ya 18 mpaka 21. Na Injili inatoka sura hii niliyotoka kusoma, sura ya kwanza ya Injili ya Yohane aya ya kwanza mpaka aya ya 18. Tafakari ni hii tu leo hii. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Somo la Injili ya leo linatueleza juu ya umungu wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa kutwaa mwili na kuzaliwa na Bikira Maria. Ule haukuwa ndio mwanzo wa Yesu Kristo. Kristo alikuwako tangu mwanzo, alikuwako tangu milele, tangu mwanzo wa ulimwengu. Yeye ndiye neno wa Mungu ambaye kwa yeye vitu vyote vilifanyika. Ndani mwake ndiko kulikuwa na uzima, na uzima ule ulikuwa ndio nuru ya watu. Kwa kutwaa mwili na kuzaliwa na Bikira Maria, Yesu anashiriki ubinadamu wetu na hivyo kufanya yeye kuwa Mungu kweli na mtu kweli.
Ni upendo tu ndio uliomsukuma Yesu kuamua kushuka toka mbinguni, kuziacha fahari na utukufu na kuwa mtu kama sisi kwa kila namna mwilini mwa Mama Bikira Maria. Wapendwa ndugu zangu, wana familia ya Mungu, wasikilizaji na watazamaji, Yesu leo hii kwa tendo hili na kwa namna hii, tukio hili, tendo hili linaonyesha unyenyekevu wa kiwango cha juu kabisa ambacho yeye aliye Mungu anazaliwa na wazazi fukara, anazaliwa zizini mwa ng'ombe horini, analelewa kwa maisha ya kawaida, jambo linalopelekea watu kutomuelewa kama Injili inavyotuambia. Alikuja kwake wala walio wake hawakumpokea. Kwa sababu gani? Ndugu zangu, tukitafakari kwa undani, kwa sababu Wayahudi walikuwa na picha yao ya tayari juu walikuwa na picha yao tayari juu ya Masia wanayemngojea. Na hivi walitaraji azaliwe kwanza na familia bora sana, awe na nguvu na hatimaye awe mfalme wao na mwenye kuwakomboa dhidi ya maadui zao katika mambo ya vita na magomvi. Jambo ambalo Yesu anakuwa tofauti kabisa na matamanio, lakini pia na matazamio yao. Ingawa kabla ya Yesu kufika palikuwa na mtu aliyeitwa Yohane Mbatizaji, nabii wa mwisho kabisa wa Agano la Kale. Alikuwapo ili kwa kumshuhudia Masia aliye nuru. Na tunaambiwa kwa unyenyekevu mkubwa naye alifanya kazi yake na hivyo kulitimiza kusudi la Mungu. Yeye kama tulivyosikia hakuwa ile nuru. Ingawa wengi hawakuamini kutokana na ugumu wa mioyo, kadhalika hata Yesu mwenyewe alipofika bado wengi walimuona na kuona mioyoni na kumuona mtu wa kawaida. Tena ishara na maajabu alivyovitenda, lakini bado hata kwa kuvishuhudia wengi wao hawakuona cha pekee kutoka kwa yeye. Lakini tunaambiwa kuwa bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndugu zangu, hivyo swala la imani kwa Kristo ni lazima ili kufanywa watoto wa Mungu na kupata yote yanayoambatana nayo na kuwa watoto wa Mungu. Ndugu zangu katika Bwana, kila siku Yesu anakuja kwetu katika maisha yetu ya kila siku akitaraji tumpokee. Lakini mara nyingi katika maisha yetu tumeshindwa kumpokea, labda kwa sababu nyingi, sababu ya kutegemea zaidi akili na mitazamo yetu. Lakini ni wazi ndugu zangu kwamba anakuja kwetu kupitia wahitaji, anakuja kwetu kupitia neno lake, anakuja kwetu kupitia nyakati na mazingira, hali zetu mbalimbali, kila mara na kila siku. Kwa namna zote ajazo, sisi leo hii tumuombe. Anavyokuja tuombe kumtambua ili tuweze kumpokea na tufanyike kuwa watoto wa Mungu na kufaidika zaidi na uwana wa Mungu. Kama mwinjili Yohane asemavyo kuwa neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Hivyo nasi tunaalikwa kuomba neema ya Mungu ili tuweze kumtambua na kumpokea Kristo zaidi sana, kuiga fadhila za unyenyekevu kama alivyoionyesha, ili basi tuzidi kumpendeza Baba, na katika hilo tufae kuishi maisha hayo kwa yote katika maisha yetu tukimfaa yeye aliyefanana nasi. Kwa kuutwaa mwili, Yesu anatufundisha kuingia katika maisha ya watu, kuonja shida zao, changamoto zao, magumu yao, lakini na hivyo pia kuwachukulia na zaidi sana kuwapokea, kuwapenda na kuwahurumia katika namna zao nyingi na zote. Mara nyingi kwa kushindwa kuonja shida za wenzetu tunajikuta tunawalaumu, tuliwakemea, tuliwasema vibaya na tuliwatukana, mambo ambayo yanapelekea uhasama na mpasuko katika jamii na jumuiya zetu za Kikristo, jumuiya zetu za wanadamu, dini na madhehebu yetu mbalimbali. Kumbe kwa tendo la kuingia katika shida zao na mahangaiko yao, inawezekana kuwa ni suluhisho la hayo yote, kiimani, kimatumaini na kimapendo, kwani tutapata na mbinu ya kuwasaidia katika changamoto zao hizo wanazokumbana nazo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuwa anatuona jinsi ambavyo tunashiriki nao katika furaha, tunashiriki nao katika majonzi, Tunashiriki nao katika mahusiano. Pamoja na kuweka jitihada katika kumpokea Yesu Kristo, Mtume Yohane katika somo la kwanza anatutahadharisha juu ya mpinga Kristo anayeweza kuwa kikwazo kwetu katika kumpokea Kristo Yesu. Anatutaka tujihadhari naye sana, kwa sababu hata sasa amekwisha kuwapo mpinga Kristo. Ndivyo tunavyojifunza kwamba hata ulimwengu haukumpokea Yesu, ndio kusema kuna nyakati tunaonja kumpinga Kristo. Tabia hizo zipo kati ya watu. Yeye anapotutaka tujihadhari na hilo, anataka tutende kazi kupitia watu, waweze pia watu hao kuona undugu wetu kati yao, waweze kutuona sisi tu ndugu, kama ni wazazi tu wazazi wao, kama ni watoto tu watoto wao, kama ni marafiki tu rafiki, na katika ujamaa tu jamaa zao. Kutokana na ushawishi wao mbaya, tunaweza kujikuta tunampokea zaidi shetani, tunashindwa kumpokea Kristo Mwokozi wetu na kumpa makao ndani yetu, kumpa makao shetani ndani mwetu. Hivyo ndugu zangu, katika tafakari ya neno hili la Mungu, tujitahidi kuomba neema ya Mungu tuweze kumpokea kwa kumshinda mpinga Kristo, naye anayetuelekeza kwenda kinyume na mpango na maagizo ya Mungu huyo shetani. Basi ndugu zangu katika Bwana, kama tumeshindwa kwa namna mbalimbali kumpokea Kristo kutokana na kumkumbatia zaidi mpinga Kristo, tuchukue hatua moja mara moja kuhakikisha tunaanza upya tena kugundua wapi tulimkosea Mungu na kuyapenda mambo ya mpinga Kristo. Tukiisha tambua, tuchukue hatua kumkimbilia Kristo mwenyewe aliye huruma yetu, upendo wetu, baraka yetu, na atakayetuweka katika hali njema na kutuhakikishia kuurithi ufalme wa mbinguni. Tafakari hii imewajia kutoka katika parokia hii ya Mtakatifu Yosefu Mfanyakazi Ipogolo, nami Padre David Kagombe, paroko msaidizi wa parokia hii katika jimbo hili la Iringa. Asanteni sana, niwatakie siku njema na kazi njema. Tumsifu Yesu Kristo.